Kakamega County, we need to do wider consultation.
Election kubwa itakuwa 2027. Waanze kufunga suruali. Ndio wataonana na wanaume huko mbele.
Followed the motor vehicle that was carrying Echesa to hospital. I can confirm that the time he was being brought in to the hospital, it was as a result of intervention. He was actually, let me say, critically ill. The OCS had to call the officers of CID because she's only a custodian, but she had instructions not, no, he should not be released.
Nimekuja kujibu kijana anaitwa Ali Watako na kuna kijana mwingine anaitwa Fabian Osu. Nyinyi ndio mnakosanisha Barasa na Rashid Echesa. Sisi tumesema ya kwamba hakuna mtu yeyote amekosea Barasa na hakuna mtu yeyote amekosea Rashid Echesa. Hao watu wote ni marafiki. Nyinyi mmefungua biashara ya kukosanisha watu ndio mtapeli governor. Hiyo maneno yote sisi tumejua. Sisi Ali Echesa amekusaidia kwa vitu mingi sana. Juzi tumekuwa pale Kaosh. Umekuja Kaosh hapo ukisema tutafute vijana uende sijui matawa kwa barabara. Rashid Echesa akakukataza.
Ningependa kuomba gavana wa hapa kaunti ya Kakamega, Mheshimiwa Fernandes Barasa, wacha kujibizana na watu ambao wanakuongelesha kwa matanga. Wewe ni gavana, sio ati Khalwale akiongea kesho wewe unajibu.
Barasa, I want to tell you today, nikiwa hapa Uasin Gishu karibu na boma ya rais, ndio rais ajue. Rais, sisi kama seneti tutafungulia Barasa makosa yafuatayo. Kosa ya kwanza ni kuibia watu kwa kuuza mfuko wa 50 kilos for 308, 3,840 kama rais amesema ikuwe 2500.
Kwa hiyo mambo ambayo si ya kimungu ndio apite kura, na ni ukweli alitoa pesa taslimu milioni 250 ndio aweze pita kura.
Kwa majina naitwa Scholastic Ngina Shiraku, Mheshimiwa wa Kakamega County nominated kwa MDP. Mimi nitaenda straight to the point. Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, this one goes straight to you.
Bwana Wajackoyah, omanyire umbolanga mba amakhuwa ka Khalwale nende toto, maye Khalwale shali omundu wanje ta.
Patia kijana yako uliyetuletea heshima. Wewe unaleta haya maneno ili aonekane kuwa hafanyi kazi, lakini anafanya kazi. Kuondoa Maina ni mambo yako. Jana umekuwa Bonventure na hao vijana ukipanga hivyo.
Ukifika pale, ukiingia Azimio kwa chama cha ODM, basi tutaongea tukifika hapo.
Wewe kila mara wakati mimi nimekuwa kwa assembly, this is my second time. Wakati ulikuwa unataka tufanye mambo yako, hatukupenda Ongoro, lakini ulitulazimisha tukampenda. Na sasa wacha Mheshimiwa His Excellency Fernandes Barasa apende Maina, afanye kazi na Maina. Huwezi kuanza kumfanyia hivyo. Hii yote ni yako. Wewe ndio umetuma Sifuna.
Huwezi kusimama mahali ya kutahiri alafu utoroke, hapana. Ukishakanyaga hapa lazima ufanyiwe ile kitu, si ndio?
Tuache kudanganyana. Patia Barasa heshima. Na hii maneno unafanya, tutakataa hata kusupport kwenda pale utataka uende. Kwa sababu watu watashangaa, mbona Kakamega ina vurugo na Mombasa haina vurugo? Jiheshimu na uheshimike. Huyu Barasa anakaa kama mtoto wako, mheshimu. Na wewe ndio ulituletea, mheshimu. Mimi ulinitoa kwa ODM kwa sababu nilikuwa nimesupport Omboko. Ninashangaa sana. Saa hizi unafanya kazi na Omboko ili utoe Barasa.
Olwoema against me, shiwetsa okhureba ta. Nyanga wetsa okhwema niwema nasi, wareba khuo? Shiwareba ta. Kho iwe oli free okhwema esisala sha Kakamega, lwa balakhola shina announcement. Nasema, nambona, okay, tutaendelea kushirikiana. Nikasema, wewe kuja kwa mrengo yetu wa Azimio.
Ulisema unataka uanze na Maina. Fourth Estate, nataka mnisikie na mnisikie vizuri sana. Alitaka kuanza na Maina. Akimaliza na Maina, aende kwa speaker. Akimaliza kwa speaker, aende kwa nani? Kwa Barasa. Nani? Ufi mbio mrwe. Ambetsa Oparanya, ufi mbio mrwe. Na mimi nakwambia nitakufa na nani? Na Barasa. Na ukikuja mimi niko tayari. Si unajua ile maneno ninafanyanga?
Wewe utaweza kaunti mzima kweli? Ikasi yao Khalwale ni senator, na ukitaka kurudi nyumbani mapema, jaribu kuja governor in 2027.
Kila mtu sasa Kakamega anataka kuwa governor. Kila mtu.
Mimi 2027 nataka kuwa gavana. Ningependa kuomba wale viongozi wakiongozwa na seneta wetu Boni Khalwale.
Baluya, mwenya mbole? Mbole? Mwenya mbole? Mukhulundu usalirikhu yinze ninjenda mbulira malusi. Mukhulundu mbulira malusi. Makhandi ninjenda mukhulundu tsimoni tsiralanga. Mwana weru tsimoni lwa tsiralanga, mambulira malusi, mwoyo kwanje kwenyanga. Ne shindu shenenyanga, munyi bana beru ba Kakamega, Barasa khalakhola ari, khalatsi wapi, na ulili batsire khubachile kushuma nende president wewe, khalakhola ari 2027 nza khumukura, nza khuba gavana wa Kakamega.